Msanii wa Singeli hapa nchini Tanzania, Meja Kunta amefikwa na msiba wa mama yake mzazi aitwaye Mosi Mkalawile. Meja Kunta amethibitisha hayo hapo jana baada ya kuzungumza na baadhi ya vyombo vya habari ambapo vilivyojitokeza maeneo ya Temeke ambapo msiba huo upo, na kusema kwamba mama yake mzazi amefariki ghafla akiwa kwenye biashara zake. Lakini mbali na hapo, Meja Kunta kupitia ukurasa wake wa Instagram ameiposti picha ya mama yake mzazi ambapo ameandika, karibuni sana wote mnaohitaji kushirikiana na mimi kwenye mazishi ya mama yangu, ni saa 7 mchana, yani ni leo hii. Lakini hapo jana Meja Kunta aliposti RIP, rest in peace, alafu and then akaandika pale chini mom. Na baada ya kuposti hiyo posti, mastaa mbalimbali wamepita kwenye peji yake na kucomment, ikiwemo mchezaji wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala amecomment, ameandika pole sana ndugu yangu. Lakini mwingine ni producer Abba ameandika da, pole sana mwanangu. Mwingine ni Bill Nass ameandika pole sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki. Lakini mwingine ni Lunya ameandika pole sana my G. Msanii mwingine ambaye alicomment ni Jaiva ameandika pole sana mzee. Mwingine aliyecomment ni producer Moko Juniors ameandika pole sana brother. Lakini mwingine ni msemaji wa Young Africans Ali Kamwe ameandika pole sana kaka. Msanii mwingine aliyecomment ni Ned Music ameandika pole sana ndugu yangu, Mungu awape familia nguvu kipindi hiki kigumu. Lakini mwingine ni producer Diblo One Touch ameandika be strong brother. Kupitia ukurasa wake huo mastaa mbalimbali wamepita na kuachia comment zao juu ya msiba huo ambao umetokea hapo jana. Lakini ukipita kwenye page ya Instagram pia Meja Kunta kwenye Insta story ameandika hivi, saa 7 mchana Temeke Tandika Kilimahewa ndivyo mazishi ambapo yatakapofanyika. Lakini ukirudi nyuma kidogo kwenye posti yake aliandika leo kwa mara ya kwanza nashuhudia mwili wa marehemu kwa mara ya kwanza, alafu ni mama yangu. Yani ikiwa ni mara ya kwanza kabisa anashuhudia mwili wa marehemu alafu ndiye mama yake mzazi. Lakini mbali na hapo, chama cha Singeli nchini Tanzania kimempa pole pia msanii wa Singeli ambaye ni Meja Kunta kupitia kwenye posti yao ambayo walioposti ikianza imeandikwa hivi, Tasima Tanzania Singeli Music Association, salamu za pole. Kimeanza, chama cha muziki wa Singeli Tanzania Tasima kinapenda kutoa salamu za pole kwa msanii Meja Kunta kwa kufiwa na mama yake mzazi leo tarehe 13 mwezi wa 4 2025, ambayo ilikuwa siku ya jana, nyumbani kwao Maputo Temeke, Dar es Salaam. Chama kinaungana na ndugu jamaa na marafiki katika kuombeleza kifo cha mpendwa wetu. Mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho, yani ambayo ni leo tarehe 14 mwezi wa 4 2025 katika makaburi ya Yombo Dovya. Sote ni wa Mungu, Mungu na kwake tutarejea. Au kimeandika hivyo chama cha Singeli kupitia kurasa yake ya Instagram ambayo imeposti. Lakini mama mzazi huyo wa Meja Kunta ameacha watoto watano, wa kike wakiwa wanne na mmoja wa kiume ambaye ndiye Meja Kunta. Lakini mmoja kati ya watu pia ambao walihudhuria hapo jana ni pamoja na msanii wa Singeli mwenzake kutokea katika lebo WCB, nazungumzia D-Voice, pamoja na mama yake D-Voice, ambapo D-Voice alithibitisha na kusema kwamba Meja Kunta ni kama ndugu yake na ana ukaribu sana na mama yake mzazi, yani mama yake Meja Kunta alikuwa na ukaribu pia na mama yake D-Voice, na hata pia D-Voice alisema kipindi mama yake anaumwa, mama yake Meja Kunta alikuja kumuuguza. Kwa hiyo D-Voice pia amejumuika na Meja Kunta kwa ajili ya kumpumzisha mama yake na Meja Kunta Mosi. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana Meja Kunta. Hii ni Cawabe Media, endelea kufuatilia peji zetu mbalimbali kwa ajili ya update mbalimbali.